Jana wachezaji wa Simba, jana mashabiki, baadhi ya mashabiki walikuwa na mcharura mchezaji Mukwala.
Mutale.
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 Joshua Mutale.
Joshua Mutale bwana.
Pale mjini Instagram.
Joshua Mutale jana alikuwa anapambana na
Na sio kupambana, wale ni ushauri na kumkumbusha kwamba wao wamekaa huku wanategemea vile vitu ambavyo waliviona akiwa na Red Arrows.
walikuwa wanajaribu kumwambia, wakielezea hisia zao mashabiki
Wanataka kuviona huku kama wavioni hivi, amekuwa sana machachari kuliko kuwa hatari. Kwa hiyo wao ndo mashabiki, wao ndo wananunua jezi, wao ndo wanatoa viingilio, wao ndo wanapeleka shangwe, wao ndo wanafanya Simba iwe club. Maana club nao bila mashabiki nawe bwana, kuna utamu unakosekana. Kwa hiyo ni kumkumbusha tu, na ukiangalia hata zile jumbe ambazo amezituma nyingi zilikuwa za polite, watu Kiingereza, Kiswahili, lakini yote hiyo mpaka ukiona mtu anakushauri na kukukumbusha kufanya vizuri, maana yake huyo mtu anakupenda. Kwa hiyo hiyo ni hiyo wake up call kwake, kwa Mutale mwenyewe kwamba kapata nafasi hii na aitumie vizuri, awatumikie wana Simba vizuri, wapate wanachokitaka. Na kumbuka mashabiki uvumilivu huwa ni mdogo sana. Kwa sasa hivi watakushauri vizuri, ila ukiendelea kuto kuwapa kile ambacho nafsi yao inakihitaji, mwisho wa siku watakugeuka na utaanza kuona klabu ni chungu. Tuangalie jinsi ambavyo mashabiki wa Tanzania wanavyopendaga wachezaji wao. Yaani wao wanawapenda kiasi kwamba hata wachezaji wenyewe wakitoka nje ya Tanzania hawapati ile love ambayo wanaipata Tanzania. Kuna muda mtu kama let's say mtu kama Mayele, unaona kabisa kuna muda mitandaoni alikuwa na miss ile love ambayo Tanzania alikuwa anaipata. Misri kule hakuna mtu ambaye anatetema ndugu yangu, hakuna mtu ambaye anaendana na vibe lako. Wewe funga, ukimaliza klabu imeshinda, watu wanashangilia. Lakini kwa Tanzania ni mapenzi ambayo wachezaji wanapewa, wanatakiwa sasa warudishe kupitia uwanjani. Watu wanataka tu uwanjani, wala usiwape pesa, usiwape nini, wanataka uwanjani uwape wanachokitaka. Kwa hiyo kwa Mutale inawezekana kama hajasoma aingie asome tena, asome akiwa very positive kupata kile ambacho ni kutoa kile ambacho anatakiwa kukitoa. Lakini kwa performance yake kwa hivi karibuni ni mchezaji ambaye tulitarajia makubwa. Bado michezo ni mingi ambayo tutaendelea kumuona, lakini kwa hichi ambacho amekitoa mpaka hivi sasa bado naona watu wengi hawajaridhishwa nacho na watu wanatamani atoe zaidi. Kufanya mikimbio tu, dribbles pamoja na kupiga chenga bila impact yoyote, bila assist, bila goli, bila kuwa sehemu ya magoli ambayo yanatengenezwa, bado sio kitu kizuri. Mfano tu
Na hiyo ya kukimbia kimbia ndio imetajwa sana pia.
Kwamba kuna muda unaona anakimbia maeneo ambayo anatoka maeneo ambayo rahisi ya kucheza na wenzake, anakimbia maeneo magumu akaenda kujifungia na kukosa usaidizi. Hiyo pia mimi nimeiona.
Yeah, ni kweli.
Lakini mtu kama Mutale anatakiwa alifuate goli au aangalie aina gani ya timu ambayo inacheza. Baadhi ya mikimbio achana nayo. Kimbia bila mpira, achia pasi, kimbia kwenye space. Lakini ukimbia na mpira nao ni riski sana.
Vitu viwili ambavyo mimi naviona kwa Joshua Mutale. Na sio tu kwa Mutale lakini kwa wachezaji wote ambao wanacheza eneo la mbele kwenye klabu ya Simba. Eneo la mbele bado halichezi kwa maelewano vizuri. Bado hakuna maelewano mazuri kwenye mechi zote ambazo Simba nimewaona. Bado hawatengenezi combination play vizuri, bado hawapasiani ule mpira vizuri. Inawezekana kwa zaidi ya 90% ya wachezaji ambao wanacheza eneo la Simba kule mbele ni wachezaji ambao wametoka timu tofauti tofauti. Mutale, Mukwala, ndio ambaye amekuwa ameanza mara nyingi, Ateba, Balua, ni wachezaji ambao Ahoua, wote Mashaka, wote hawajawahi kucheza klabu moja.
Ateba, Mashaka,
Kwa hiyo bado kuna ule ugumu wa wale wachezaji kujuana kisifa. Na kwa wachezaji ambao wanacheza eneo la mbele, kama timu haichezi kwa muunganiko mzuri, kuona impact ya mchezaji mmoja mmoja ni ngumu sana. Tofauti na hapo, inabidi huyo mchezaji awe special sana, yani awe ni mchezaji ambaye ni very special, ambaye anaweza kufanya kitu kulingana na ubora wake binafsi. Lakini wachezaji wengi wa eneo la mbele huwa wanaonyesha impact yao pindi ambapo timu inacheza kwa muelewano. Sasa wachezaji wengi wametoka mataifa tofauti tofauti, vilabu tofauti tofauti, kwa hiyo hawakuwahi kucheza kwa pamoja. Labda wanahitaji hiyo time ya kuweza kujuana kisifa. Huyu anafanya run hizi, huyu ana uwezo wa kupiga pasi hizi, huyu huwa anapenda kufanya movement hizi. Kwa hiyo huwa inasaidia kuonyesha impact ya wachezaji. Mbali na hapo pia inawezekana matarajio ambayo watu waliokuwepo nayo kwa Mutale na uhalisia ikawa ni vitu viwili tofauti. Wakati huu usajili wa Mutale unafanyika, Kuna kitu sikumbuki, lakini kuna kitu nishawahi kuzungumza afu watu wakaelewa tofauti. Mutale sio mchezaji ambaye unasema huyu kwamba tayari ameshakamilika. Ni kama wanavyosema wenyewe Simba kwamba huyu bado ni kijana mdogo, bado hajawa matured hivyo. Kwa hiyo huyu mchezaji anahitaji room ya kuimprove. Yaani huyu sio mchezaji ambaye Simba ameenda kumchukua Red Arrows alafu akasema huyu ni complete player. Bado ni kijana ambaye anahitaji kuimprove game yake. Na ndio maana hata akiwa Red Arrows sidhani kama kuna msimu ambao ameweza hata kufunga goli 10 kwa season. Ukiangalia takwimu zake mara nyingi ni goli 5, goli 4 kwa season. Kwa hiyo sio mchezaji ambaye ameweza kwa hata alipokuwa Red Arrows kwamba alikuwa na numbers za ajabu. Sio kwamba hana kipaji, Mutale ana kipaji, na mimi hata alipokuwa Red Arrows nimemuona kwenye mechi mbili alizokutana na Simba. Huyu kijana alimpa tabu sana Shomari Kapombe kwenye ile mechi ambayo ilichezwa kule Zambia. Kwa hiyo kuna sifa anazo. Akiwa na mpira akikufesi hivi anaweza kukutoka. Ana kasi, anaweza kuingia kwenye sehemu finyu. Lakini kitu ambacho anatakiwa kuelewa mashabiki wa Simba kwamba huyu mchezaji ukimkategori kwenye sehemu ambayo yupo, inawezekana huyu yupo kwenye group moja na kina Balua na kina Chasambi. Wana vipaji lakini bado hawajakamilika, wanahitaji kuimprove zaidi game zao na kuweza kuisaidia Simba kadri ambavyo muda unavyoenda. Sasa changamoto inayokuja ni changamoto moja. Klabu ya Simba ni klabu kubwa, inaishi under pressure na malengo yao ni makubwa. Huwa hawawezi kutoa muda mwingi sana kwa mchezaji kujitafuta kwenye klabu yao. Huwa wanataka impact ya hapo kwa hapo. Sasa hicho ndo kitu ambacho Mutale anatakiwa kukielewa kwamba klabu ya Simba haiwezi kumpa muda mwingi kwa kigezo cha kwamba yeye ni mdogo, hakuwahi kuwa na numbers nzuri, anahitaji kuimprove game yake ili waendelee kumpa time zaidi. Ukiingia kwenye klabu ya Simba kama mchezaji unahitajika kukimbizana na muda. Yaani ujue kwamba hii club ni kubwa, ina pressure kubwa, kwa hiyo ukimbizana na muda uonyeshe impact yako mapema. Usipofanya hivyo utakuwa unazalisha pressure hata ya nje ya uwanja. Unaona saizi mashabiki ya jana comment zao kwamba Mutale fanya hivi, hii ni club ya hivi, na wameanza kuja kama kwa mlengo fulani wa ushauri. Wakiona mambo hayaji wanaanza sasa kukataa. Wakikukataa tayari unacheza sasa under pressure. Unakuwa unajua nikifanya kosa hapa mashabiki wanaanza kunilaumu. Kwa hiyo inakuondolea hata hiyo confidence. Kwa hiyo kwa vyote Mutale anatakiwa kujua kwamba anatakiwa kukimbizana na muda ndani ya Simba. Simba sio club ambayo inatoa muda mwingi kwa mchezaji.
Ndio, na